Eno maike ya Ziggy Dee gwatasaga nebojisoka koma mosima. Eno maike ya Ziggy Dee gwatasaga nebojisoka koma mosima. Eno maike ya Ziggy Dee tasaga nebojisoka koma mosima. Eno maike ya Ziggy Dee tasaga nebojisoka koma mosima.
Hii ilikuwa inamaanisha nini hii ngoma? Unajua hata kwenye ile ukisikiza fresh kabisa hii chorus ni kama lugha haikuwa ya Kiswahili.
Hii nyimbo iliimbwa Kiganda katika lugha ya Kiganda. So hii nyimbo hata mimi ilinichukua muda sana kujua maana, kwa sababu hii nyimbo haikupishana sana na Tamala kipindi kile. So ilikuwa ni muda mrefu sana, ni ya zamani mno. Hii Ziggy Dee anazungumzia mic ya Ziggy Dee. Mic yake inavyowatesa watu, inavyoshine, yeah, he's a superstar hivyo. Ndio maana ya hiyo nyimbo. Na ni nyimbo ambayo ilivuma sana, ilivuma sana kwao. Sana. Na ikafanikiwa kuvuma East Africa nzima. Nafikiri hata sasa hivi ukiwa klabu hii ngoma ikipigwa hakuna mtu anayekaa.
Always.
Yaani hakuna. Na
Ilikuwaje kolabo hii ikapatikana?
Mimi nilimjulia Ziggy Dee kupitia kakaangu Hardmad. Kati ya wasanii ambao walikuwa wanakuja home kumfuata bro, na yeye alikuwa ni mmoja wapo. So mimi nilimjua Ziggy Dee kwa kupitia Hardmad nyumbani. So yeah, alitoka Uganda kafika Tanzania katika mmoja kati ya wasanii walikuwa wanafanya vizuri kwa kipindi kile, na kakaangu pia alikuwa ni mmoja kati ya wasanii alikuwa yuko juu. So wakawa na ukaribu fulani katika kukaa kupitia ngoma. Unajua wasanii walikuwa wakikutana zamani, mnasikilizanishana zile ngoma zenu, wewe unaimba nini, una kazi gani hivyo. So kuna siku kama kawaida ilivyokuwa, nikachukuliwa nikapelekwa studio. Mimi nilifanya nyimbo tatu nakumbuka na Ziggy Dee. Yeah. Lakini nyimbo iliyofanya vizuri ni No Mic. Yeah. So tulienda studio mimi Hardmad pamoja na Ziggy Dee kwa Mika Mwamba. Kazi ikaandikwa na Ziggy Dee mwenyewe, nikapata nafasi ya kuingiza na mimi chorus ambayo ilikuwa katika lugha ya Kiganda. Na kazi ikatoka ikafanya vizuri.
Why ilikuwa Kiganda kwenye hii, lakini pia hata Tamala uliimba Kiganda, kwa nini?
Tamala kakangu anapenda Kiganda. Kuna kipindi fulani aliwahi kwenda kukaa huko kwa muda fulani. So katika kazi zetu za muziki ukichanganya lugha fulani ina kimuziki, tukisema kibiashara, inasaidia kuwapata ama kuwateka wale watu pia. Same as ukiimba Kiingereza, same as ukiimba Kirundi, kinini, inakuwa ni inasaidia fulani kuteka mashabiki wa sehemu hiyo.
Lakini unataka kuniambia kwamba jinsi ambavyo muziki wa Bongo Flava na wasanii, wewe upo kwenye game kwa muda mrefu kidogo na umesafiri nje ya nchi mara nyingi sana na umeishi huko mara nyingi sana. Ushauri wako kwa wasanii ambao wanataka siku moja waje kuperform kwenye matamasha makubwa ya nje ya nchi kama Ulaya na Marekani?
Ushauri, mimi nafikiri kwa mfano, naomba nikutolee mfano mmoja. Unaona, si kama na promote mtu. Umeona kama Diamond. Yeah, Diamond kaimba Comment Ça Va. Si Kiswahili kile, ni Kifaransa, si ndio? Nyimbo simple sana. Kasalimia karibia lugha ngapi mule ndani? Umeona?
Za kutosha.
Za kutosha. Watu walivyosikia ile nyimbo mara ya kwanza was like, ah, umeelewa. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, Mfaransa akasikia akapenda, ah, kumbe na mimi nimetambuliwa katika hii nyimbo. Umeelewa eh? Mchina akasikia, ah, kumbe sijui, sijajua kama ni hao ni Kichina ama ni nini. Umeelewa eh?
Yeah.
Kuna asalamu aleikum mule ndani. Kwa hiyo ni kuna vitu fulani, ubunifu fulani ukiweka katika nyimbo yako ama wimbo wako, unafanya mtu hata kama hajui lugha yako, yani Ajiulize kwamba huyu ni nani? Yaani kaimba sawa, amechanganya lugha yake na lugha yangu. Kwa nini amefanya hivyo? Umeelewa? Ni kautundu fulani tu ambako Hardmad alifanya kipindi kile kuchanganya na Kiganda ili kufikisha labda kufikisha ujumbe, umeelewa? So huo ni mfano rahisi sana.
Ila pia nakumbuka pia Hardmad hata ngoma zake nyingine alikuwa anachanganya pia na Kiingereza na zilikuwa classic kabisa.
Zilikuwa classic, yeah.
Classic kabisa. Kwa muda ambao okay, unataka kusema kitu?
Uliuliza kitu yani kwa ushauri wa wasanii unaweza ukaimba Kiswahili. Kiswahili ni lugha kubwa na ni pana sana ambayo sasa hizi unaona hata Wachina wanani wengi wanaongea Kiswahili. Lakini ukichanganya kidogo inakuwa ni vizuri. So kama mtu anaweza kuchanganya kwa ajili kibiashara zaidi, anaweza wakafanya hivyo.
Na wewe kipindi kile wai hata ngoma zako nyingi ulikuwa unaimba tu Kiswahili peke yake?
Kiswahili kipindi kile.
Za kwako wewe ya. Achana za kushirikishwa.
Upendeleo, mimi nilikuwa napendelea kuimba hivyo.
Na ilikuwa unafikiria nini kusema masuala ya soko lako?
Si nyimbo zote ambazo niimba Kiswahili. Nyimbo ambazo nilifanikiwa kuzitoa zilizosikika ndo zilikuwa nyingi za Kiswahili. Lakini nyimbo
Ndizo ambazo sisi tunazitambua. Hizo ambazo sisi hatuzitambui hujazitoa.
Nafikiri nimekuja na mgeni wangu hapa, kuna nyimbo kataja nikakwambia hizo hazijatoka ambazo yeye anazifahamu. Umeona eh?
Yeah.
Yeah, so kazi ni nyingi sana ambazo pia hazijatolewa, na ziko ambazo zina lugha tofauti, ziko ambazo zina mipigo tofauti. Kwa hiyo kazi zipo nyingi sana.
Uwekezaji ambao uliweka kwenye muziki na kile ambacho wewe ulifanikiwa kukipata vinafanana?
Hapana, havifanani.
Kwa nini?
Havifanani kwa sababu nilichoweka ni kikubwa sana kwa uwezo wangu mimi kwa kipindi hicho, na nilichopata ni kidogo. Nafikiri kwa sababu ya usimamizi, kwa sababu ya kutokujua njia, ukifanya nini unapata nini na unakipata wapi, pia ilikuwa sio rahisi kwangu mimi kujua kwa kipindi kile. So kama ningejua kwamba ukifanya kitu fulani pesa yako unaweza ukaipata kutokea huku, ingekuwa rahisi mimi kufaidika mafao yangu kwa kupitia kazi ambazo nilizifanya. Kwa hiyo nafikiri kikubwa kilikuwa ni elimu ya hivyo vitu na usimamizi ndio kilichonirudisha nyuma sana, kutokuweza kupata kitu ambacho nitakiwa nipate.
Lakini kakako alikuwa tayari ameshaenda, anafahamiana na watu wengi kidogo, yeye hakukushikilia au kupa backup?
Hapana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo alijaribu kufanya, lakini yeye pia alikuwa ana vitu vyake ambavyo anafuatilia. Kwa hiyo singeweza kunishughulikia mimi sana wakati na yeye pia bado hakuweza kufaidika, au yeye anaweza kawa alifaidika zaidi yangu mimi kwa kupitia kazi zake. Ila asingeweza kujiweka fully kujisimamia mimi. Sidhani kama angeweza kufanya hivyo.
So kwa hiyo kipindi kile muziki wako, nazungumzia fedha, ulikuwa unafaidika kupitia show au ulikuwa ni kitu kingine?
No. Shows peke yake.
Hizi masuala ya digital sawa haikuwepo kipindi kile, lakini
No, no, no. Kwa kipindi kile haikuwepo.
kuna zile zamani ilikuwa kuna zile caller tune na nini.
Haikuwepo, lakini kama nilivyosema mwanzo, kuna baadhi ya watu walikuwa wanajua hivyo vitu na hawakutaka. Kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanafaidika, lakini kwa percentage ndogo sana.
Yeah.
Umeona eh? Watu ambao walikuwa wanajua hivyo vitu na wanajua hizo njia, mpaka uwafikie, au aidha yeye anaweza kukwambia nilipe kiasi fulani. Hali za wasanii kipindi kile nafikiri hata wewe ulikuwa unazifahamu.
Yeah.
Umeelewa? Sasa mtu anakuambia nilipe kitu fulani ili mimi nikupe kitu fulani ambacho hicho kitu fulani ni cha kwako. Umeona eh? So kuna vitu ambavyo anazunguka pale pale kwa sababu tu yeye anajua hizo digital, wewe hujui, lakini katika zile hizo vitu kuna kazi zako wewe ambayo ulipatia tabu, ulikesha studio, ulitoa nauli yako hiyo hiyo ndogo, ukaandika, ukafanikiwa kurekodi, labda ulishinda njaa, ukuwa hata na hela ya kula.
Yani hapa hapa anazunguka pale pale. Yeah.
Hiyo hiyo kazi ambayo ulipatia tabu, yeye anakuambia ukitaka nikuonyeshe kuna pesa yako mule, lakini inabidi mimi unipe kiasi fulani. Umeona? So kuna, si wote, kuna watu wana roho nzuri ambao kama nilivyosema wako willing kukuelekeza, umeelewa? Lakini kuna wengine ndo walikuwa hivyo.
Ukiwa kama binti kipindi kile fanya vizuri sana, ni changamoto gani ambazo mlikuwa mnazipitia kwenye muziki?
Kwa mabinti kikubwa sana ilikuwa rushwa ya ngono. Yani big time, yani. Nafikiri hicho ndio kitu kilichonirudisha nyuma sana. Sikuona maana ya kuendekeza hicho kitu kwa sababu nilitambua mapema kwamba si kitu kizuri, na kama ukiamua kufanya mziki ili utoke kwa haraka ndio upitie njia hiyo, niliwaza kwamba unaweza ukawa unatoa rushwa hiyo kwa either kwa presenters wote, kwa wa TV na radio, ma producer, kila kitu. Lakini itafikia kipindi wote utakuwa tayari ushawapa, alafu una kitu gani tena kipya? Umeona?
Hamna cha ziada.
So hakuna cha ziada. Alafu ukishafikia kwamba hakuna cha ziada, ndio dharau zinapoanza, kwa sababu huna kitu kingine cha kuofa zaidi ya kazi yako. Na uombe Mungu labda huo unauweza mziki.
Fatma, hata bro kipindi kile najua alikuwepo, watu walikuwa hawaogopi.
Bro alisaidia sana kwa kweli. Watu wengi walikuwa wanahofia kwa sababu akimuona yule anaona da anaanzaje. So kwa alisaidia, alinisaidia sana kwa upande, yani kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu nafikiri kama yeye asingekuwepo ningekuwa nishafanya vitu vingi sana vya ajabu. Vitu vingi.
Kwa kumbe wewe pia ulikuwa na mizinguo je, Fatma?
Hata mimi pia hamna, unajua umri fulani ukifikia 17, 18, 16 ile 19.
Unataka kila kitu ujaribishe.
Foolish age, yeah. Kila kitu ujaribu. Unataka ujaribu producer fulani, watu wabadi unakutana nao.
Pale ndio unakutana na watu wabaya. Mafisi.
Mafisi wenye tamaa zao. Alafu unaona tu, kwani nikimkubalia kitu gani? Umeona? Haya, umetoka hapo labda umeenda TV kwenye interview, umetoka radio umeenda TV. Mtu anakuambia tena vipi si nini?
Unafanyaje?
Unafanyaje sasa? Mtu hela yako haitaki, umeona? Kwa hiyo sasa uwepo wake yeye ulinisaidia sana. Kwa sababu nilikuwa nasema la bro akijua itakuwa shughuli.
Okay.
Sio kwamba yeye akijua atazingua. Nilikuwa nahofia kwamba yeye akijua taarifa zinafika moja kwa moja nyumbani. Umeelewa? Yeah, so amenisaidia sana. Mimi namshukuru sana kakaangu sana, kanisaidia sana. Kaniepusha na vitu vingi sana.
Hebu labda tunaweza ukatukumbusha kidogo, ni tukio gani ambalo lilisha kutokea zamani lakini kwa sababu Hardmad alikuwepo kidogo mambo yakawa rahisi?
Ai, sasa matukio ni mengi, matukio ni mengi kwenye kurekodi, kwenye watu wa badi au matukio.
Watu wa mimi nazungumzia lile watu wa badi ambalo kidogo baada ya Hardmad kutokea kidogo ikawa rahisi, yani mambo kidogo yalikuwa hiyo ilikuwa haikutokea.
Maproducer, unajua maproducer walikuwa wakiona labda msanii mpya wa kike, kila mtu kwanza anataka, kila mtu anakupa beat for free. Appointments.
Sana sana hiyo.
Appointments. Yeah? Kuna watu unaweza ukashtukia, unaona kabisa msanii wa kiume labda umeenda naye, anaambiwa subiri kwanza, subiri kwanza, subiri. Wewe tutakupangia wiki ijayo. Subiri. Fatma unaweza ukaja kesho saa 10 hivi jioni. Na appointments zilikuwa zinapangiwa kuanzia saa 10 kurekodi, saa 10 kwenda usiku.
Mbele usiku fulani hivi.
Umeona eh?
Yeah.
Sasa kilichokuwa kinatokea na kinaumiza zaidi, yani hiyo saa 10 anatokea Fatma na kaka yake.
Fatma ulikuwa unawachinjia watu baharini bana, unaharibu mipango ya watu. Fatma ulikuwaje? Mbona ulikuwa wa mieusho wewe?
Kwa hiyo kazi nilikuwa najikuta nafanya kazi vizuri alafu naipata kwa wakati.
Oh yeah.
Kwa sababu ulikuwa unaweza ukaambiwa njoo hiyo saa 10 ukarekodi, alafu kama umezingua kama hivyo ukafurahia umerekodi, kupata mixing mtu anakukomesha pale kumalizia nyimbo.
Sure. Uje mwenyewe. Fatma pia ni moja kati ya wakali ambao walifanikiwa kupita pale mitaa ya Kama Kawa Records, na kitu ambacho walichofanya watu wengi wakasema, he, hivi kumbe kuna mwimbaji alafu pia kuna rapper.
Yeah. Yeah.
Hebu sikiliza kwanza hii inaitwa Dibaji, ambayo Fatma pia alituonesha upande wake mwingine kabisa wa kitofauti wa kurap, na hii ndio ngoma pekee ambayo Master J huwa anasema kwamba aliona uwezo wa Makochali akampigia simu Makochali na akamsaini pale mitaa ya MJ Records baada ya kusikia production hii ambayo alihusika nayo Fatma kwenye upande wa sauti kama msanii, lakini upande wa dundo Ni Marco Chali, Dibaji.
Kama kawa, kama kawa, kama kawa Records.
Oh, hey.
Kama kawa Records. This is how we do it, baby.
Yeah.
Each and every day.
Uh-huh.
Ah, eh, oh, hey, oh.
Uh-huh. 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 Kumbuka kushana, tupe shana kidogo, tupe kidogo.
Way. Baby, don't let music go.
Yeah, niko na mali here.
Music is right here, babe.
Aha.
Mpaka Kamatane, Christian Kite, kwani hii ni Dibaji.
Ah. Dibaji. Eh bana, ukisikiliza vizuri kwenye verse kama ya kwanza hivi ni kama kuna sehemu ulisema kwamba kuna baadhi ya mabinti wanatumia mwili kama sehemu ya kurahisisha mambo yao hivi.
Ndio.
Ilikuwaje hii? Tupe kidogo, ilikuwaje mpaka ukaamua kuandika hii verse? Kwa hiyo kabisa Fatma kabisa ni kama kuna watu walikuwa wanawapiga madongo hivi.
Kwa kipindi kile ni kweli, ni kweli kwa sababu kwa kipindi nilichokwambia ilibidi ni stop kwa muda kwa sababu ya issue kama hizo.
Yeah.
Kwa sababu unapojenga mazoea na producer kwa enzi hizo, kwa sababu sasa hivi kwa studio ninayofanya sioni mambo hayo.
Yeah.
Na kwa sasa hivi kazi zangu nafanya kwenye studio moja, sijazunguka bado kutokana na hali yangu ya ubizi kwa sasa hivi, kwa sababu nafanya kazi nyingine tena. Kwa muda naopata naenda kwenye studio moja. Na producer ambaye anafanya naye kazi sijaona, na nimefanya naye kazi muda mrefu sana. Kwa hiyo
Ah, kuheshimu.
siwezi nikaongelea kwamba hayo mambo bado yapo kwa sababu sijayaona kusema kweli. Ila kwa kipindi kile ukishajenga mazoea na producer kwa muda fulani, alafu akakuingizia story nyingine, hata ile nguvu ya kufanya kazi na kujiachia, yani ule ucomfortability wanasema unakuwa unapungua.
Aya, sawa.
Unaona sasa anakupa, especially kama ukiwa humtaki, yani hutaki kumpa kitu anachotaka, inawia ngumu sana, yani ule utendaji wa kazi kuendelea kama vile ulivyokuwa mwanzo.
Fatma, ulikuwa na uwezo wa kurap lakini pia ulikuwa na uwezo wa kuimba. Kwenye Dibaji uliamua kurap zaidi. Umeshafahamu sijui eh? Wewe ulijipata vipi baada ya kuimba sana lakini pia ukaja kugundua kwamba kumbe unaweza kurap? Ilikuwaje?
Kurap ni kitu ambacho nilikuwa naweza kufanya, lakini nilikuwa sipendi.
Yeah.
Yeah. Lakini kakaangu aliniambia ukiwa na kitu fulani ndani yako na ni kizuri, usiogope kukitoa nje, kwa sababu ni kitu fulani kikubwa na watu wengi watapenda. Siku ambayo na rekodi Dibaji, kakaangu alikuwepo pia. Hii ni remix.
Yeah, remix.
Umeelewa?
Yeah.
Ndio maana unasikia remix. Dibaji ya kwanza nilifanya Downtown Records. Sijui kama unayo hapa.
Na yeah, naisema kwa sababu ya muda.
Kama unayo tafadhali. No, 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 no.
Iko mbali sana, naijua, by the way naijua, lakini iko mbali kidogo, iko mbali kidogo.
Please. Please. Inaitwa Don't Let It Go. Please, utanifurahisha sana.
Yeah, of course. Hiyo iko mbali kidogo. Iko mbali yeah, kidogo.
Umeona? Yeah, so ile ni iliandikwa pale Downtown Records, tukarekodi pale. Na kati ya ngoma ambazo Dimani anapenda mpaka kesho ni ile. Umeona? Kwa hiyo napenda sana kuimba, hicho ni kitu changu cha mwanzo, japokuwa napenda kurap. Kuna ngoma nyingi sana ambazo nimefanya za kuimba, nazo nyingi na nitazitoa katika siku zijazo, ila kuna ngoma yangu ambayo nimeandika special kwa mashabiki wangu ambao wanapenda nikirap.
Oh yeah.
Ipo, itakuja very soon. Watafurahi, wataenjoy sana, wataenjoy sana kwa sababu kuna hali fulani ambayo unajisikia nikirap. Unajua mwanzo ukiwa ujiamini kwamba hivi nikirap kweli nini nini, lakini mtu anakuja anakutoa hofu kwamba you can rap, you can do it. Alafu sasa kuna hali inakuwa inakuingia kwamba nikirap kumbe najisikia fulani, nasikia fresh. Sasa hiyo ngoma ipo na nafikiri nitaitoa very soon, very soon.
Na
Sitaki kuisema lakini nitaitoa very soon.
sawa, of course nakumbuka baada ya kuachia ngoma hii ya Dibaji ambayo alifanya bwana Marco Chali hizo Kama Kawa Records, baadaye akaenda pale MJ Records.
Yeah. Kama Kawa Records, MJ Records. Yeah.
Nakumbuka baadaye ukafanya ngoma na Wawil, si ndio? Wewe mkali.
Yeah.
Wewe na Marco Chali kama tayari mkawa washikaji hivi.
Sana. Yaani mimi na Marco ni washikaji sana, sio kidogo.
Sana.
Na wewe ulijisikiaje baada ya kujua kwamba kumbe Dibaji ndo ngoma ambayo Master J ilimhakikishia kwamba bwana Makochali ni mkali, either anatakiwa haje hapa au nifanye naye kazi kabisa moja kwa moja?
Nilijisikia vizuri kwa sababu ngoma yangu ndio ilimpa nafasi kupata nafasi kubwa zaidi kutoka kule alipotoka kwenda katika brand kubwa zaidi, kwa sababu MJ Records kwa kipindi hicho ilikuwa ni ukisikika, kuna baadhi ya studio ilikuwa ukienda kufanya kazi yani unaonekana kabisa yani kazi yako ni bora zaidi kutokana na producer ambaye alikuwa akikufanyia kazi. So Master J ana heshima yake katika nchi hii kutokana na kitu ambacho alikuwa anafanya au anafanya mpaka leo. Umeona? Kwa hiyo mimi nilifurahi kuona producer ambaye nilikuwa nikifanya naye kazi kutoka kama kawa, katoka pale kaelekea sehemu kubwa zaidi.
Si ndio eh?
Yeah.
Safi sana. Bana, tusikilize pia jimbo lingine ambalo kwa sababu leo na muda kidogo ni mchache, tusikilize jimbo lingine ambayo Fatma alipewa shavu, na hapa ilikuwa ni zamu ya Joe Makini kumpa shavu Fatma.
Oh, yeah.
Ingoma inaitwa Karibu kwenye Show za Joe, ambayo marehemu Pancho Latino kutoka mitaa ya Beach ndio aliweza
Real rap for life. We in the house, in the house.
Cha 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 cha. Bana, sauti ya Fatma imesikika kwenye Karibu tena kwenye show za Joe au vipi? Ni moja kati ya ngoma fulani hivi classic kabisa, na ndio maana pia imepata nafasi ya kusikika hapa. Joe Makini ni rapper ambaye ana heshima yake kubwa sana kwenye upande wa muziki wa hip hop, Bongo Flava Tanzania au vipi?
Kubwa, kubwa sana. Kubwa mno.
Tumpe maua yake kwa sababu alipoanza mpaka hivi sasa sio padogo, ni pakubwa sana, lakini pia bado yuko active kwenye muziki, anapiga mawe kama kawa, yani kama ambavyo, yani kama tunasema ma underground ambao wana njia ya kutoka, lakini bado pia anapiga mawe sana.
Yeah. Yeah.
Hebu tuambie jinsi ambavyo hii collab ilivyopatikana.
Katika pita pita zangu katika studio tofauti tofauti, kufanya kazi tofauti tofauti, kipindi hicho nilipata nafasi kufanya kazi 41 Records
Ya kwa Bwana Dunga.
kwa Bwana Dunga, na kwa kuna kina Lufunyo Mvungi.
Lufunyo Mvungi.
Umeona? Yeah. Much respect yani kwa wale watu. Walinipa nafasi kubwa sana kwa kipindi kile. Alikuwepo Lama pale, producer Lama.
Leo itakiwa awepo hapa.
My brother. Ah, we, kweli?
Yeah, of course. Itakuwa nafikiri next week.
Ai. Ai, sasa ningefurahi sana.
Yeah.
Ningefurahi sana. Sijamuona siku nyingi sana. Wale ni kati ya watu ambao wamenisaidia sana katika mziki wangu na wapa heshima kubwa sana kwa sababu unapoenda sehemu, ukikaribishwa sehemu na watu wakubwa inabidi u appreciate sana. Sio kila mtu anapata hiyo nafasi. Umeona eh? So nilikuwa nafanya baadhi ya kazi zangu pale, so kuna kazi nyingi sana nilifanya na wasanii. So Joe Makini akaja pale, na alivyokuja nilifanya naye kama kazi tatu pia. Kuna kazi inaitwa Ufalme.
Yeah.
Si kama unaivyo Ufalme.
Falme najua, of course. Yeah, hatari kabisa. Wanategemea ufalme.
Yeah.
Yeah.
Ufalme. Ile kati ya ngoma ambazo naziheshimu sana kwa sababu niliimba siku ambayo naimba kuna mambo fulani yalitokea katika kipindi kile, kipindi cha maisha yangu. So ndio maana unasikia nyimbo ile nimeimba kwa hisia kali. Yeah. So much respect kwa hao mabrother ambao nimewataja. So nilivyokutana na Joe Makini, na yeye alifurahi sana kwa sababu kukutana wasanii ambao mna uwezo fulani sio kitu kidogo. Unakuta watu wengi, kila mtu anakuwa yuko busy na issue zake. So tulivyokutana akajisikilizisha kazi yake, akaniuliza kama naweza nikapitisha kitu chochote. Mimi nikiulizwa sipindishi, naweka. So nikafanya chorus, akaniomba, kuna style yangu fulani huwa nafanya kwenye baadhi ya nyimbo, ama nilikuwa nikifanya kwenye baadhi ya nyimbo, napitisha sauti fulani za laini zile. So kuna nyimbo fulani alisikiliza Ya zamani, akaniambia nataka nyimbo kama ile ulivyopitisha zile sauti, na mimi nataka kama hivi, lakini kwa jinsi nyimbo hii inavyo sound, na mimi nataka upite vile. So nikapita vizuri, akapenda, nyimbo ikawa.
Safi.
Yeah.
Zimebaki dakika 4 tu hapa, itabidi tusikie story kidogo, tusikie nyimbo kidogo, alafu tusikie story kidogo kwa dakika hizi ambazo zimebakia. Hii ni nyimbo ambayo Diamond Platnumz alimshirikisha Fatma. Imagine Diamond Platnumz ambaye unamsikia huyu alimshirikisha Fatma zamani sana. Isikilize kidogo hii hapa, japo hata dakika moja tu, alafu tukirudi tutapiga story dakika moja nyingine. Bana, muda wetu tunasepa sepa, lakini ikabidi tuupige tu hii ngoma hii japo kidogo tusikilize na story ambavyo ilivyokuwa. Diamond Platnumz zamani sana yupo na Romy Jons au vipi, lakini hapa alimpa shavu Fatma. Fatma kipindi kile alikuwa mkubwa sana.
Yeah.
Hebu tupe story behind ya hii ngoma, jinsi ambavyo ilitengenezwa, jinsi ambavyo washikaji walikutafuta wakakupata, kwa sababu kipindi kile Diamond Platnumz alikuwa anajitafuta, yuko na Romy Jons, kwa tayari ushaenda mjini na nini, ilikuwaje?
Kipindi kile nilikuwa na jina, so kuna wasanii wengi wengi walikuwa wanatafuta kwa ajili ya kufanya kazi na mimi, kama hizo kazi, baadhi ya kazi ambazo wamezipiga. Walikuja nyumbani kwetu kunitafuta kwa ajili ya kufanya kazi. So walifika Romy Jons na Diamond. Wakamkuta bi mkubwa wangu kama kawaida, maana yeye ndo alikuwa anapokea wasanii. So wakamuomba wanataka kufanya kazi na mimi. Bi mkubwa akaona sio mbaya, na so tukapanga siku ambayo mimi nilikuwa siendi shule, kwa sababu kipindi hicho bado nilikuwa nasoma sekondari. So tukapanga siku, tukaenda studio, ilikuwa Kariakoo. Basi alikuwa anaitwa nani yule? DJ Silk.
J Silk.
Yeah, J Silk, yeah. So tukaenda tukafanya kazi, tukafanya na video, kwa sababu hii ilitoka na video.
Yeah.
Yeah, tukafanya na video na mtu alikuwa anaitwa zamani Freddy Nyantori. Yeah.
Ndio tumeisha rafiki. Baki sekunde kama 7 hivi.
Story nyingi sana, yeah. So tukafanya video na Freddy Nyantori, ngoma ikatoka, ikahit kidogo kwa kiasi chake.
TikTok.